Sasa hili jambo ambalo mmelijia, kwanza niseme nimefurahishwa kuundwa kwa hii kamati, kwa sababu tumekuwa na mazoea ya kuamini kwamba swala la usimamizi wa sheria ni swala la polisi, kwamba mtoto kalawitiwa huko kabakwa huko, tunamwangalia polisi kafanyaje. Sawa, naweza nikasema ni swala la kwetu, lakini sisi kuna stage ambayo tunaingia, lakini swala laanzia kwenye malezi kule. Hivi tukijifikiria sisi wenyewe malezi tulivyolelewa sisi na wazazi wetu ndio malezi ambayo tunawalea watoto wetu au jamii inalea watoto sasa hivi katika mazingira hayo. Yote kimsingi ni mambo ambayo mimi nimeyapokea na niwahakikishie kwamba mmesema nguvu ya dola inahitajika. Nguvu ya dola mimi niwahakikishie ipo, na mimi niko pamoja na nyinyi 100%. Na lolote lile ambalo litakuwa linaonekana kwamba lina mkwamo na unahitajika mkono wa polisi, nyinyi mniambie, wala msisite. Aidha kwa kuniambia, kwa kuniita, mimi nitakuja popote pale, kwa sababu mimi nimetumwa kwa ajili ya kuja kusimamia haya. Kwa hiyo 100% nawahakikishia kabisa kwamba mna support ya kwangu 100% plus.
Lakini leo nimekuja hapa na kamati yetu hii ya elimu ya afya na maadili kwa lengo la kuja kujitambulisha kwa kamishna wa polisi. Kama unavyojua majukumu yetu na mwelekeo wetu, kuna baadhi ya mambo yanahitaji nguvu na yanahitaji mkono wa Jeshi la Polisi. Na bahati nzuri miongoni mwa wajumbe ambao wamo kwenye kamati hii, mmoja anatoka katika Jeshi la Polisi, kwa sababu tuna mambo ambayo tunakwenda kuyafanya ikiwemo kutoa elimu kwenye jamii, lakini vile vile kuibua changamoto ambazo zinahusiana na maeneo maalum ya jamii. Kwa hiyo tumehisi ni bora tuje tumuone kamishna wa Jeshi la Polisi kwa sababu na yeye ni mtendaji mkuu katika eneo hili la Zanzibar. Kwa hiyo tukasema tusaidiane kubadilishana mawazo, lakini kuoneshana njia ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tunaamini kwamba yale ambayo tumeyapata kwa uongozi wa Jeshi la Polisi Zanzibar, moja, tumeahidiwa mashirikiano ambayo ilikuwa tunatarajia, lakini vile vile kuweza kutengeneza mazingira ya kutoa elimu kwa pamoja, kwa sababu kama unavyojua elimu hii kuna baadhi ya maeneo tunahitaji nguvu ya wenzetu, utaalamu wa wenzetu, hasa katika kubaini changamoto za kihalifu na kuwachukulia hatua, kwa sababu bado hali ya sasa ambayo inaonekana kwamba kuna changamoto mbalimbali za kijamii ambazo zinahitaji nguvu ya pamoja. Kwa hiyo tunalishukuru Jeshi la Polisi na matarajio yetu ni kwamba kwenda kuisaidia jamii na kuibua changamoto na kulifanyia kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo Jeshi la Polisi.
Haya masuala ya utulivu katika nchi yetu na unyanyasaji pamoja na maadili pamoja na afya. Na mchango wangu ama wito wangu kwa jamii, tunaomba tunapotangazia kwamba tuna hizi semina katika mitaa yenu, tunaomba muitikie kwa wingi, kwa sababu kutokana na mporomoko wa maadili jamii nzima inatakiwa iyafahamu haya ambayo tunakuja kuwafundisha. Tunawaomba muje. Na tunashukuru kwamba serikali alhamdulillah kututeua sisi kuifanya hii kazi. Kwa hiyo sisi bila nyinyi jamii hatuwezi kuifanya hii kazi. Tunawaomba jamii mtuitikie tunapotangazia, mwasikilize masheha na mje kusikiliza. Tuna mambo muhimu sana, kwa sababu katika mitaa kuna maharibiko mingi, watoto wanafanyiwa unyanyasaji, watu wazima wanafanyiwa unyanyasaji.